Na kwa tetesi ambazo zilizokuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na maombi yake ambayo amefikishia uongozi wa kuachana na baadhi ya wachezaji. Tuanzie hapo kwenye hizo taarifa, ndugu zangu.
Kuna wachezaji wengi ambao hawapo kwenye mipango ya Zoran. Anataka waondoke, na kwa kawaida unapokuja kwenye timu mpya kocha anatakiwa uchukue upate wale wachezaji ambao unahitaji kuingia kwenye mfumo wako. Unapokuwa na namba kubwa ya watu ambao huwezi kuwatumia, inabidi waruhusu waondoke wakatafute maisha mengine kuliko wakae bench. Kuna wachezaji kama kina Nasoro Kapama, kina John Bocco, wapo kina Vincent Akpan, ni wachezaji ambao Victor Akpan ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa hawapo pia kwenye mipango ya mwalimu. Chama pia unakumbuka kocha aliyekuzungumza wao kwamba pia sio mchezaji ambaye anampenda sana, ni mchezaji ambaye yuko slow sana, kina John Bocco wao. Kwa hiyo ni wachezaji ambao hapendezwi nao na performance zao, anataka waondoke, atafutiwe wachezaji wengine. Sasa mjadala umekuwa ni mkubwa sana, namna gani ambavyo hawa wachezaji wanaweza kuondoka wote kwa pamoja na namna gani ambavyo Simba inaweza kuingiza wachezaji wote kwa pamoja kwenye timu. Kwa kawaida mwalimu anavyokuja mpya kwenye timu, kama amekuja kipindi ambacho timu inafanya usajili, maanake inabidi usajili usimame, viongozi wampishe mwalimu sasa. Kama kuna majina anaweza akapendekeza yaingie kwenye timu yake, anaweza akapendekeza. Lakini kama kocha anaingia kwenye timu wakati ambao dirisha la usajili limeshafungwa, maana yake ni kwamba timu itabidi atumie wachezaji waliopo ndani ya timu mpaka dirisha la usajili lifike. Kocha mpya wa Simba alikuja kipindi ambacho usajili umeshafunguliwa, lakini hakuwa sehemu ya timu kwenye msimu uliopita. Maana yake inabidi atumie ripoti ya kocha aliyoondoka. Sasa kwenye ripoti ya kocha iliyoondoka ilionyesha wachezaji hawa ambao leo tunawaona. Sasa leo amekuja kocha mpya, hawa wachezaji hawezi kuwatumia kutokana na kwamba hawaingii vizuri kwenye mfumo wake. Mnafanyaje? Inabidi mwingie tena sokoni msajili wachezaji wengine, na hao mlio wasajili mnawafanyaje? Aidha muwauze au muwatoe kwa mkopo, ambayo hiyo inabakia kuwa jukumu la viongozi wa Simba. Lakini kwa Zoran yeye amekaa ameona hawa wachezaji hawafai, inabidi waondoke, apatiwe wachezaji wengine. Yeye kama mwalimu ana hoja yake ya kusimamia kwamba timu imesajili wachezaji ambao hawawezi kuendana naye, kiasi kwamba ukija kumhoji kocha atakwambia mimi siwezi kuwatumia, kitu ambacho ana sababu, huwezi kumlalamika kwa eneo hilo. Kwa hiyo Zoran kwa upande fulani yupo sahihi yeye kama coach ambaye amekuja anataka kufanikiwa, na kwenye kufanikiwa anahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kumfikisha sehemu ambayo anataka yeye. Mapendekezo yake ambayo ameyatoa ameyapeleka kwa viongozi wa Simba, ni jukumu lao sasa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kumsaidia kocha Zoran ili aweze kufanikiwa. Lakini unaona tetesi zimekuwa ni nyingi, wachezaji wote ambao wamewataja, na sisi tulikuwa tunawazungumza hapo kwenye kipindi cha usajili kwamba Simba inasajili wachezaji ambao hawana uwezo mkubwa, watu wakatuona kama sisi ni wanafiki fulani, hatuipendi Simba na vitu vingine, lakini tunachokizungumza sisi ni kile ambacho tunakiona ndani ya uwanja. Na kwa bahati watu ambao walikuwa wanatutukana leo ndo wanaona pia taarifa hizo hizo pia, ambao walikuwa wanatuona labda sisi hatuipendi Simba ndo wao pia ambao wanaona hizo taarifa ambazo tunazitoa siku zote tunazungumza hapa. Kuna level fulani ambao Simba wamefikia, na ile level ambayo Simba wamefikia, kuna wachezaji ambao hawawezi kuisogeza Simba kwenye ile level, zaidi wanairudisha Simba kurudi hapa chini, ianze tena upya. Kwa level ambayo wamefikia, walikuwa wamefikia Simba ilipaswa kusajili wachezaji wa madaraja ya juu. Kama Chama alifanikiwa kuifikisha Simba robo finali, Simba ilitakiwa kuingiza wachezaji ambao wana uwezo wa kuifikisha nusu finali, ambao wanatakiwa kuwa wakubwa zaidi ya Chama, lakini imekuja kuleta wachezaji ambao wapo chini zaidi. Na ndio maana leo pia unamuona Chama ambaye mwalimu hapendezwi naye, lakini bado ndio star wa timu. Umenielewa vizuri? Maana yake ni kwamba hapa kuna makosa ya kiuongozi, lakini pia kwa kocha mimi siwezi kumlaumu kwa sababu kocha analinda ajira yake. Ili uweze kulinda ajira yako kama kocha, lazima uwe na wachezaji ambao wewe unawataka, ambao wanaweza kufiti kwenye mfumo wako ili uweze kufanikiwa. Lakini kama wachezaji hawafiti kwenye mfumo wako, maana yake ni kwamba inabidi uwaondoe, ulete mtu mwingine kwa ajili ya kulinda kibarua chako. Kwa hiyo kwa mimi, kwa kocha wa Simba yupo sahihi kwa sababu anataka kufanikiwa, lakini kwa viongozi wa Simba ndio ambao walikosea kwa kusajili wachezaji kipindi ambacho hakuna head coach, kiwasajili kwa wachezaji ambao walikuwa wanaona ni wazuri, lakini sisi namna ambao tulikuwa tunawakosoa wakawa wanatuona kama sisi ni wabaya, tunajenga chuki na kwa mashabiki wao. Lakini kimsingi viongozi wa Simba pia walikosea kufanya mausajili kipindi ambacho kocha mkuu hayupo.
Okay.